Mjomba, mjomba wangu Bustani.
Nakusikia Bwakila.
Mi bwana kunywa maji leo
Hebu acha ujinga wako wewe.
kidogo, sinywi sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nkaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, umejuaje mjomba?
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa nami si uniache nimalize utoto wangu.
We Mkude.
Ila we, ila we,
We Mkude.
ila we, ila we,
We Mkude.
Ama pia fanya chap chap basi. Baki na mambo mengi ya kuongea hapa.
moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo
Mkude moyo. Mkude nyewe.
Yaani umepokea simu za Mkude ili aimbe?
unaniuma.
Mkude una nini?
Halo,
Eh.
uko home au uko nyumbani? Uko kazini?
Mimi niko kazini saa hizi.
Kwenye mapindi pindi yako hayo?
Eh.
Hivi unapofanya umo kwenye mapindi wanakulipa au unajitolea kama jeshi?
Wewe unataka ujue ili iweje?
Maana nikikuomba hela kila siku unasema nitakutumia, sasa nataka kuelewa.
Ah, najitolea.
Haya, sasa
Ah.
kuna habari nataka nikupe kuhusu mimi maisha yangu, urushe kwenye habari huko.
Ah. Habari gani?
Kuna stori yangu hiyo ninusurika kufa, nilitokea na Songo Mbingo na wenzangu tulivyokuwa baharini kwenda kuvua.
Aha. Ujue afu hapa tuko watu wazima wengi, usilete mambo yako ya masiala masiala.
Wewe kwanza, kwa nini wewe kile masiala umeweka mbele? Kwa hiyo mimi masiala masiala.
Ah, nimekwambia tu kwa sababu watu wazima hapa tumesimamisha kipindi tunakusikiliza wewe. Sasa ongea mambo ya maana.
Yaani kule muno analonga chino, eba ligwe kwa kama mboga masiala masiala kati muno kulonga serious serious. Gwe kila chino kwa muno koda.
Hebu ongea bwana serious. Unaongea kilugha nani anakuelewa? Ongea serious Mkude.
Ah, kuna siku moja hiyo
Mm.
nilikuwa na wenzangu watatu.
Ah.
Kasema bwana, twendeni tukavue nyumbani huku kwenye ziwa, si ndo bahari wenyewe wanasema.
Mm. Ah.
Mi sijawahi kwenda kuvua.
Mm.
Kwa hiyo sasa tumechukua mtumbwi bwana pale.
Mm.
Unajua hatari iliyotokea ujue ni Mungu tu amenusuru, yaani ashukuriwe Mungu, lakini wenzangu wawili wote walikufa humo humo.
Aha, du. Pole sana ise.
Alo, pole sana. Eti pole, asante.
Afu Mkude ueleweke.
Sasa
Ah.
mtumbwi wakati tunaenda kuvua usiku wa manane, midnight,
Mm. Ah.
na kidogo samaki kubwa kubwa limeanza kuzunguruka boti lile.
Ah.
Sasa najiuliza kitu gani hichi? Nauliza wenzangu, kumbe wenzangu wana uzoefu na maji, wameniambia nyamaza, utulie kimya, iki kifanya masaa tunakufa humu.
Ah.
Ikabidi sasa mimi nyamaze. Na kidogo mwanangu, samaki katoka huko katika wale watatu tuliokuwepo pale.
Mm.
Mungu ajabu sana, yani Mungu anusuri.
Ah.
Kaja kamchukua mwenzetu yule, yani kamkata pale pale, kiwiliwili kimeenda huku, mwili umeenda huku, pale imeanza kumwagika midamu. Uoga bwana umeanza kutujaa sasa pale.
Ah, ise, poleni sana. Da.
Ukumbuke tulikuwa watatu, tumebaki wawili sasa hapo.
Eh, shakuelewa Mkude, poleni sana.
Mimi sijawahi kukumbwa na mabala yao, mimi kilio.
Eh.
Yule samaki ameondoka.
Wakati anaondoka tunaona kabisa amechukua kiwiliwili cha mwenzetu anaenda nacho.
Mm.
Sasa sisi tunajitahidi kusukuma mtumbwi turudi nchi kavu, na nchi kavu sio kwamba eti tuseme labda sehemu ya kufika nusu saa au saa moja
Mm. Eh.
parefu.
Aha.
Baada ya nusu saa sasa
Mm.
tunaona bahari kwanza kama imetulia.
Mhm.
Kutulia mara tunaona maji yanaanza kufanya kubu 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 kubu. Sema nini hiki?
Eh.
Jamaa akanambia nyama, inawezekana mwanaume huyu amerudi tena.
Ah.
Huku na huku kapindua mtumbwi.
Ah.
Mtumbwi kule na sisi wenyewe tumeingia kwenye maji mara kidogo kimya.
Ah.
Tunashangaza shangaza. Tunaangalia kitu gani?
We, Mkude, Mkude.
Halo, yani Mungu huyu Mungu ana sura zake halo.
Mkude. We bwana, we stori zako mimi bwana hata siziamini. Hebu ngoja kwanza niendelee na mambo ya msingi, nitakupigia.
Ah, msikie.
Mbona anapiga tena?
Basi kama ni vipi nyinyi mngemalizana tu.
Hebu ngoja nimsikilize.
Anapiga tena.
Eh.
Malizana naye tu. Maki jamaa unajua Steve ataka kuongea naye kidogo. Hamna.
Mkude. Mkude.
Sasa mbona wewe unaona kata simu wakati sijamaliza kuongea?
Ah, basi endelea na kusikia sawa.
What happened?
Mkude, wewe na Kiingereza nini na nini bwana? Hebu ongea bwana. Ah.
Basi bwana,
Ah.
mdudu yule alivyoangusha lile boti wakati tunaogelea pale, sikaja kumchukua na mwenzangu yule.
Ah. Kwa hiyo ukabaki.
Yaani mwenzangu analiwa.
Eh.
Analiwa namuona hivi hivi, mimi nimenyamaza kimya.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amemaliza kumla pale, amembakiza kichwa sasa.
Na wewe kichwa unakiona hivi?
Mimi sielewi cha kufanya. Kiko pembeni hapa, mimi naogelea pembeni hivi naelea juu juu. Mwenzangu ashakufa, kichwa kiko pembeni hapa. Na samaki yule ananizunguka mimi duara hivi kama watu wanacheza ukuti ukuti.
Ah. Ah.
Nikaja nikazama chini, nikawa naogelea chini kwa chini sasa.
Ah.
Kuogelea nimeenda kutokea mbele, samaki yule bado yuko nyuma yangu.
Mm. Aha.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hapo mwanangu kaja tu kanivamia mimi, anataka aanze kunila.
Ah.
Akaja kwanza akanimeza, kakata katikati ya kiuno hapa, mwili wangu kakata kwenye kiuno.
Ah.
Alivyonikata kanila mara ya kwanza, kaondoka, mimi nimebakia kiwiliwili cha juu.
Ah.
Akaja sasa, akaja kumalizia kiwiliwili akanimeza chote. Sasa wakati naenda hivi ndo nakuja kushtuka.
We Mkude, hebu sikiliza kwanza. Mkude, hebu sikiliza. Wewe ujue acha ni ngoja.
Ngoja sasa, subiri huko. Mbona una haraka haraka? Bana, ni hadithi wewe basi. Ni hadithi wewe kama story unaijua.
Sio nikuhadisie. Wewe umesema tena wenzio wamekufa, ina afu saizi hapo unavyonisimulia umemezwa. Haya, umemezwa saizi unaongea vipi?
Kwani nani historia nabii ile aliyomezwa na mnyama akakaa siku tatu kwenye mwili. Mbona hujaweka kipingamizi? Mbona hujapinga Biblia?
Sasa wewe nabii.
Ndio nisubiri sana nimalize, mbona una haraka kama story umetunga wewe?
Aha, kumbe umetunga story.
Sasa yaani hiyo kwani wewe ulijua story kweli?
Nini sasa?
Ndoto, yani wakati ananimeza sana kuja kuamka hivi niko kwenye ndoto usingizi, ndio nasema ni ndoto mingine hii jamani.
Huyo ana
Ningekufa kweli mimi.
una akili bwana, hebu niache.
Kwani wewe ulikuwa
We, amkeni bwana, amkeni, wamefungwa tena bwana.
Dodoma.
Mjukuu wa Ndimbo.
Niambie Mkude.
Vipi?
Poa tu.
Hivi kwenye michezo chezo ya miaka ya nyuma, Kombolela wewe ulishawahi kucheza?
Sasa hiyo nani asiocheza?
Ukuti ukuti.
Nimecheza sana.
Kula mbakishie baba ile umecheza?
Hiyo ndo usiseme kabisa.
Kidalipo?
Ah, nimecheza Mkude.
Kimama mama ile?
Ah, hiyo nimecheza vibaya mno.
Ehe, ulikuwa mama au ulikuwa baba?
Sasa mimi si nilikuwa baba.
Sema ukweli stani wewe.
Ndio nakwambia mimi nilikuwa baba.
Ulivyokuwa baba, ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa kipindi Ndicho naye nilikuwa nipo tu.
Si unaona kumbe ulikuwa mama wa nyumbani.